Kama vile ambavyo tawi haliwezi kuzaa likiwa limetengwa na mti.
In the same way as the branch cannot bear fruit when it is separated, cut off from the tree.
Kaa vizuri unitazame. Ndivyo ambavyo na wewe Mkristo,
In the same way that you Christian, the youth who is here, when you are separated from him,
kijana uliokoka, ukitengwa na yeye huwezi kuchomoka.
you cannot make it.
Kuna watu wengi mna vitu vikubwa, lakini mmeshindwa kutengeneza mfumo.
Many people, you have mighty things, but you failed to create the system.
Siku mkiweza kutengeneza mfumo wa uchaji,
The day you can make the system of righteousness, the system of holiness,
mfumo wa utakatifu, mfumo wa kutembea na Mungu bila mawaa,
the system of walking with God without blemish.
ndio siku watu watasema tulichelewa wapi kukuona?
The day people say, why are we late not to see you?
Tulichelewa wapi kuwa karibu na wewe?
Why were we late to you?
Yusufu aliposhinda hilo darasa, ndio tunamsikia mfalme anasema tupate wapi tena mtu kama huyu
When Joseph won, when Joseph prevailed, the king said, where again can get such a person whom the Spirit of God dwells inside of him?
ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Hiyo statement imetokea baada ya mtu kutengeneza mfumo wa kimahusiano,
That statement was a result of someone creating a system, the system of righteousness and holiness.
mfumo wa kiuchaji na utakatifu. Ndio tunasikia tupate wapi tena
And they say, where else can we find a person like him?
mtu kama huyu? Wito wa kwanza Mungu anaokuita leo, aina ya kwanza ya mfumo wa kiroho, lazima ukakae chini na ujitafakari sana,
The first call for you today, the first type of spiritual system, you must sit down and meditate, is the system of righteousness and holiness.
ni mfumo wa uchaji na utakatifu. Uchaji na utakatifu.
The system of holiness and righteousness.